Mimi nasikia viongozi wengine Wajaluo wenye wako kwa tutam wanasema Raila alikufa akituacha kwa serikali. Mimi Raila aliniwacha kama niko hapa kwa gunia. Hakuniwacha kwa serikali.
Kweli.
Sema wewe kama Mbadi, sema kama Gladys Wanga, sema wewe kama pia Wandayi, si sisi.
Joe,
Mimi niliwachwa, Raila alikufa kama niko hapo kwa gunia.
tunahangaika.
Sasa mimi hiyo sitambui.
Raila anasema who has told you ya kwamba ODM itakuwa na candidate?
Mimi Raila, statement ya Raila ya mwisho ndiye aenda kwa mgonjwa. Aliuliza mzuri William Samoei Ruto. Nani anasema 2027 hatutakuwa na candidate?
Who has told you?
Hiyo ndio alisema, alikufa nikijua. Which means Raila hakukuwa kwa serikali, Raila alikuwa ameenda kusaidia tu.
Kabisa.
Raila mguu yake ilikuwa nje, nyingine iko ndani. Sasa Raila hakuwa kwa tu term. Nyinyi mwenye muko huko, nyinyi kivyenu na watoto wenyu.
Two term.
Sisi ni watu one term. Nataka kusema hivi, nasikia watu wakisema sijui ODM ni ya Waluya, sijui ni ya Wajaluo, sijui ni ya Jaramogi Odinga.
Ref, masaa.
Mimi nataka niwaambie kitu moja hivi. Pahali wao watu walikosea sana kuchukua chama kuanzia youth leader. Hapo ndo walikosea. Hata hiyo chama wangebeba waachie huyo msichana wao. Huyo msichana wa Raila Amolo Odinga baki nayo. Winnie, kushinda kuachia mtu mzee. Mkiangalia ule mzee, mimi siongei kwa ubaya.
Heshimu youth leader.
Mimi naongeanga tu hivi na alafu mnakuja mnapata matokeo.
Heshimu youth leader.
Wacha niwaambie tu kitu moja. Oburu ukiangalia, Oburu ana future pia.
Youth leader. Gen Z.
Ana future.
Heshimu Gen Z bana.
Huyu mzee amezeeka.
Heshimu Gen Z.
Oburu amezeeka. Hakuna haja tuchukue chama tujue tuachie mwenye ajielewi.
Oburu bila Raila Oburu angepita seneta.
Wacha nikuambie hata Oburu saa hii Oria atamshinda tu asubuhi.
Wakisii wa kuharibu Wakisii.
Yeah. Senator, Oria for senator.
Lakini Raila bwana Oburu
Oria atamshinda hata Oria atamshinda na chiki saa 11.
Wakisii wa kuharibu. Alishikilia Oburu ndiye
Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Nasikia mkisema ati Sifuna aende, ati Babu aende. Mimi wacha niwaambie kitu moja. Unaona hao viongozi wenye wako sasa wanasema ODM ni yao. Hawa watu wako wanapenda hata Raila.
Si masaa imeisha. Ref.
Na watu ndio wamepatia Raila stress mingi kukufa. Unapata Raila anakompete na kutengeneza Kenya, bado unapata mtu mwingine anasema baba nishike mkono.
Imeisha.
Hiyo ndio stress walikuwa wanapatia Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie this time, kila mtu abebe msalaba yake. Hakuna kubeba mkono. Raundi mnataka kunyoroshwa asubuhi. Raundi
Man
wale walilia
tunaanza na ule Wasuna.
City imepigwa. Man City.
Wasuna naye anachapwa kirudinga kiende Somalia, anasimame kwao huko.
Sheikh tano tena, Sheikh tano tena.
Hakuna nenda kwao.
Usijaribu
Hata sisi tunataka mtu mwingine aende asimame Suna Mjaluo mwenye amezaliwa hapo.
Niko hapa.
Sheikh tano tena, Junet.
Mimi nataka niwaambie kitu moja. Ukiangalia
Tano tena.
Sifuna huyu kijana nyama, tulia, tulia bwana, tulia bwana.
We, ucheze huko mahali ulikojolea bwana. Wewe. Junet gani unauza hapa?
Tulia bwana.
Ni hiyo mambo Junet tena kwa Junet huko.
Junet utaenda uitishe huko.
Si hapa.
Watu kama unaitisha Murang'a huko, Murang'a.
Ujaribu kuleta mambo ya Junet hapa.
Junet watu wa Murang'a huko ama Kiambu ama Nyeri.
Wewe. Nini ametufanyia kwa nini? Junet aendi mahali.
Sheikh tulia, tulia.
Wao ni wa Nyeri, wao usijaribu kuita hapa.
Pesa huko, arudi kwao Mandera.
Hii ni bunge ya Waluya na Wajaluo na Wakamba.
Na Wakikuyu bazu bazu.
Akikuyu basoma kende yako.
Bazu bazu.
Basoma kende yako.
Songa mbele.
Tuendelee, tuendelee. Nikwambie. Mimi nataka niwaambie Sifuna akitoka ODM.
Ref.
ODM imeisha kwa sababu gani? Ukiangalia wakati tulikuwa tunaenda maandamano, Sifuna hawa ndio watu walikuwa wanapigwa tear gas.
Imeisha bro.
Nataka niulize, wakina Wandayi walikuwa wanaenda maandamano? Hawa. Wakina Junet walikuwa wanaenda maandamano? Wakina 001 walikuwa wanaenda maandamano? Si Junet huyu na wakina Babu ndio walikuwa wanaenda maandamano?
Eh.
Wacha niwaambie, mkitoa vijana ODM na tunaiweka kwa River Nzoia ikiendanga. Hawa. Tunaweka kwa River Nzoia ikiendanga.
Nafurahia vile wanapigwa.
Bwana Raila kwa amefukuza mtu kwa ODM.
Nafurahia.
Ukikuja hapo unataka kupanga watu kwa ODM na hata wewe ulikuwa umebebwa kama mzigo. Bwana mtakimbia kwa hiyo ODM. Raundi sasa, raundi tutaonyesha kama uko na nguvu.
Hawa.
Unapigwa hadi ukimbie uende kwenu. Ndio ODM ibaki yenye wako na nguvu.
Nafurahia vile wanapigwa.
ODM mtakuja kutupanga na William Samoei tukaa kwa chama yako. Wewe ulishatoka ODM, enda ukaa kwa chama yako ndio unyoroshe mzuri, ukiendanga kukaa Sugoi. Hakuna mambo mengine.
Mguu ikikataa kuenda aweke oil. Hiyo wheelbarrow inastahili kuwekwa oil.
Usikuje tena tu. Hatusikuje tena kwa ODM sema tu ODM ndio alifanya ukaanguka. Kaa tu kwako nyoroshe tu mzuri ukiendanga. Hatutaki ukuje, kaa tu huko. Na sisi tunataka tukuambie kila mtu akae kwa chama yako. Ulienda karibu Jubilee, sasa Jubilee ndio inajaribu kutengenezwa, tena unakuja karibu ODM. Wewe ni mtu wa kupuliza na unaharibu. Wewe ni rubber stamp. William Samoei ni mtu anapiga na kiharibu, ni rubber stamp. Akipiga tena arudi. Kaa kwa UDA yako. Hakuna, sisi hatutaki hizo vitu. Kila mtu akae kwa chama yake. Na mimi nataka niambie Sifuna, usiogope, wakitoka wakikuatoa, hata sisi tunafuata pale utaenda. Kwa sababu Sifuna ndio vijana wanafaitia vijana wengine. Saa hii Nataka kusema ati sasa kwa kina Sifuna nataka nani atakuwa anatetea Wakenya? Nani atakuwa anatetea Wakenya? Wao wengine wamewekwa kwa mfuko hawa. Wao wanapatiwa 2000 wasaidie Wakenya, waongelee manufaa ya Wakenya. Tunataka viongozi wanaongelea manufaa ya Wakenya. William Samoei sasa amepitisha bills, mnaongelelea? Si mmenyamaza? Sasa mmenyamaza, mnataka wakina Sifuna waongelee. Na hao Sifuna ndo mtaki. Mimi nataka niwaambie nyinyi. Kaeni tu hapo na huyo Ruto wenyu. Tunataka tuwanyoroshe mkienda nyinyi wote.
Mapema.
10 bila break.
Haya.
Ni kwako.